Aki babe, aki babe.
Unakaa aje babe? Ai.
Huyu ni dad.
Si nimekwambia sivyo venye unafikiria.
Unamfanyaga body massage? Unamfanyaga body massage?
Nishai kuambia ama ushaitupata?
Yaani upendo yangu, juu nakupenda unajua hakuna kitu unaweza kufanyia.
Hujaitupata.
Babe unachukulia ati juu nakupenda, juu unachukulia juu nakupenda, unanifanyia hivi na babangu.
Tuko kwa barabara.
Babangu mzazi. Surely. Eh?
Sasa shida yako ni kuoverreact. Tuko sawa, unapatana na mtu kwa barabara na kuweka vitu.
Okay, na overreact aje? Na overreact aje?
Twende kwa nyumba tukaongee kwanza. Nita explain, si venye unafikiria.
Shika. Nitakuchapa. Hebu enda.
Si venye unafikiria, mbona unanishautia lakini?
Hebu sasa unasema utanituma spare.
Watoto.
Kumbe unanituma spare ili mpatane na bibi yangu.
Mimi nahusikana na bibi yako.
Si ni messages nimepata zako kwa simu yake.
Message gani hiyo wewe? Wacha mimi ni mzee, mimi hapana mambo kama hiyo.
Dad, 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 this is not fair.
We Njuguna, we nĩ tũkũhĩtania nawe maũndũ macio ũranjĩra niĩ ndirenda kũigua maũndũ ta macio.
Dad, dad.
Nani sense hiyo? Nani sense?
Tulijua kila kitu na tukapata mwenye alifanya hiyo deal ni yule mke wa Njuguna.
Kumbe kalikuwa kanajua kile vile kamefanya. At the back of her mind kalikuwa kanajua ni hao kaliiba. Tulienda kwa NTSA.
Ehe.
Na after kuongea na wao na vile wameconclude wao wenyewe, wamesema hiyo lori ipelekwe huko kwa NTSA.
Yeah. Wewe wacha nikuambie.
Uniambie nini?
Hiyo lori ni yangu na siwezi nikaiwachilia hata nani akisema.
Hiyo lori lete hapa kwangu. Hiyo lori lete hapa kwangu.
Baba Cynthia, wacha nikuambie. Wewe peleka lori, simple and clear. Kama hutaki, wewe ukikunjiwa usiniulize swali.
Hakuna mahali inaenda kwa DC.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hey, Samaritan.
Yes.
Karibu kwetu tena na tena na tena.
Asante, asante. Huku nimekuja nishazoea kujanga huku sana.
Ah, huko hata ni nyumbani.
Yes.
Hata tukakae na pale nje hapa naona kuna jua tu kiasi.
Na kuna jua.
Na hapa kuna kakivuli kidogo.
Acha nikuwekea kaka kitu kidogo. Nimejua ukiniita hapa kuna mambo.
Mambo iko.
Indawaje una?
Unaona hata vile
Kwa atia? Asante.
Yes.
Yeah.
umepata wageni Baba Njuguna. Unaona hata vile vyombo huku hata hatujaosha.
Salama sana.
Wangeshindie huyu aliyerudi kwake. Alirudi kwake.
Asante, asante, asante. Na ni kweli Wangechi huku ni kama anafanya kazi mingi.
Karibu. Wangeshindi alikuwa anafanya kazi sasa, lakini kuna mtu nimeita akuja nisaidie kazi. Nasikia nimechoka.
Kwani mlikuwa na wageni? Hizo vyombo ni mingi.
Kulikuwa na
Shida si kila siku, huyu siku hizi hata amekuwa hakuna kazi
Eh.
si unajua wageni ni baraka Samaritan.
Yeah.
Wageni ni baraka.
Ni kweli.
Karibuni sana.
Asante.
Lakini kuna mtu nimeita atakuja tu kusaidia kazi kidogo.
Nilikuwa nimesahau na
Director huwa anasahaulika mara mingi.
Mara mingi wanga nasahaulika huyu. Najua mara most of the time ako mbali mbali.
Yes.
Juu unaweza kuja umulike na kamera na ikuwa hata utakikani kurekodiwa hiyo siku.
Saa zingine.
Eh.
Otherwise mnaendelea aje?
Hii iko salama. Tunashukuru Mungu kila kitu iko sawa. Yeah, everything is all right.
Okay.
We thank God, yeah.
Yeah. Yes.
Umenipigia simu hiyo wakati nilikuwa najipanga leo venye ndaenda field. Lakini wakati umenipigia simu nikasema lazima nijifikishe hapa.
Yes.
Yes.
Tuko poa.
Otherwise hata sisi tuko poa Samaritan, na ni sisi tulikuita.
Yeah.
Hata hatujakaa, tumefika tu saa hii saa hii. Hata ndio nimetoa viatu tu saa hii. Tumechoka, hiyo safari haikukuwa rahisi. Na ikajua.
Oh. Mlikuwa wapi kwani?
Utamuelezea Baba Njuguna ama nimuelezee?
Kitu nimesema nimechoka. Wewe sana. Hata hii viatu imenichokesha. Acha nichukue viatu nisie hapa.
Ni nini tena? Unaenda wapi?
Sinachukua viatu. Yeah.
Sando zako ziko huku, haziko huko. Si nilikwambia vitu zako ziko huku.
Sawa, haina shida.
Chukua huko. Mko poa Samaritan?
Sisi tuko salama. Yes.
Hata si tuko poa isipokuwa kuna mambo imetukalia. Mambo. Imekuwa ni kama inatoka kwa kubaya inaingia kwa the worst.
Ati mlikuwa mmeenda kwa Mlikuwa mmeingia mmeenda wapi?
Hata sijui nianzie pande gani, sijui east or west, sijui.
Anza tu, anza tu. Haina shida.
Ukiona ukiniita kuna mambo.
Ni kunoma, ni kunoma.
Mhm.
Ni kunoma.
Mhm.
We, tumeenda huko kwa NTSA na mambo si mazuri.
Mhm.
Mambo si mazuri huko.
Mm.
Tulikuwa tunafuatilia juu ya ile lori. Tunakumbuka ile lori tulikuwa tunafuatilia.
Oh, hii tumeishi kufuatilia toka ile wakati. Mhm.
Sasa NTSA wameleta shinda.
Mhm. Oh, mlikuwa mmeenda mkoa wawili?
Wameleta shinda. Nilimwambia nipeleke.
Mhm.
Sababu yeye unajua ndiye aliandikishwa hiyo lori na pia jina yake.
Mm. Yeah. Mhm.
Kwa hivyo mpaka tungeenda na yeye wasione kama nime
Mhm.
Mimi ni mzee wa mwenye boma.
Bado ni mzee, bado ni mzee wa mboma.
Mm. Ni kweli.
Hata kama kulienda vile kulienda.
Mhm.
Sasa tukaenda,
Mhm.
hao watu wakaangalia hiyo case,
Mhm.
wakaona the only option
Mm.
ni hiyo gari ishikwe. Tu imefika mahali mpaka DCI akaingililia hii kitu.
Mm.
Nakwambia hii si kitu ya mchezo.
Mlikuwa mnachunguza, mlikuwa mmeenda kuchunguza nini hasa?
Tulikuwa tunaenda kuchunguza mambo ya ile wrong book.
Mhm. Unajua unajua most of the time mama wajuangi mambo mingi.
Mm.
Wewe umeelewa nini? Acha nikuwekee hii kaya.
Hivyo vile
Unajua sasa hii tuko kwa media, tunapenda kupata ukweli yote. Kwa media.
tumeenda tukapata
Mhm.
kuna mtu alitransfer kila kitu huko,
Mhm.
na hata tulishangaa kwa sababu tulienda tukapata kuna like, tulijua kila kitu
Mhm.
na tukapata mwenye alifanya hiyo deal
Mhm.
ni yule mke wa Njuguna ambaye ni Cynthia.
Cynthia, okay. Mhm.
Sasa tukaelezewa kila kitu.
Mhm.
Sasa tukapata kweli
Mm.
hiyo gari inastahili ishikwe,
Mhm.
ichukuliwe na DCI.
So,
Lakini hiyo mimi sikuwa nataka hiyo ifikie hapo.
the full information inasema nini?
Sasa kunaenda hivi, unaona wakati NTSA walifuatilia hiyo, waliona transaction mingi, hata za M-Pesa, hata za nini zinaapia Nduku.
Mhm. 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 Mhm.
Unakumbuka yule sister ya Mama Cynthia?
Mhm.
Mama nini Nduku?
Mhm.
I mean Cynthia, Mama Cynthia yule sasa alinini huko ndiye M-Pesa transaction zake zinaapia.
Mhm. Mhm.
Jina yake ndio inaapia kwa hizo M-Pesa transaction.
Oh, mama ya Cynthia, sahi.
Mama ya Cynthia.
Mhm.
Kwa hivyo transaction zote zimefanywa na jina ya Mama Cynthia.
Mhm.
Lakini sasa si unaona sasa nini inaapia jina ya Nduku.
Okay. Mhm.
Sasa wakaona hapa kuna kitu kinaendelea kieleweki. Jina ya wrong book ya kwanza inaapia jina ya Baba Njuguna.
Mhm. Mhm.
Hiyo ingine inaapia ya nani?
Mhm.
Ya Baba Cynthia.
Mhm.
Lakini the original ile wanaangalia wanaona iko na Nduku.
Mhm.
Lakini yule alifanya hizo transaction zote za gari na nini na nini inaapia jina ya mama nani?
Mhm. Mama Cynthia.
Mama Cynthia.
Ai, hiyo inafanyika.
Sasa wakaona ndio hii mambo yote waweze kusuluhisha wakiwa super.
Mhm. Mhm.
Hiyo gari ipelekwe wapi?
Kwa DCI.
Ishikwe. Ilifika mahali mpaka wakainvolve DCI. Kwa hivyo DCI bado ma CID wanachunguza hiyo kesi.
Mhm. Hiyo kesi.
Sasa ni kama hakuna the own, hakuna owner, hakuna, yani hiyo gari haina mwenyewe.
We. Haina mwenyewe. Hata nyinyi si wenyewe.
Hata sisi si wenyewe.
Hata sisi wenyewe.
Hata the original owner wewe sasa.
Ana.
Sina.
Unaona hiyo kitu imetukula kichwa kabisa.
Na unajua wakati kesi zimeanza kuingia kwa DCI vitu kama hizo, lori kama hiyo inaweza potelea hivyo.
Sasa shinda iko hapo.
Unaweza kuta hata una lori.
Sasa si unaona shinda iko hapo. Naweza poteza hiyo.
Mhm.
Hata huyo Baba Cynthia apoteze nini hiyo lori.
Na sisi tupoteze.
Hata tujui watachukua hatua gani hao watu.
Kwa hivyo nyinyi mkichunguza mnaona ilitoka huku na njia gani hizo hadi hizo transactions zote zikafanyika?
Oh, hiyo wrong book. Hiyo wrong book, vile nimechunguza mambo yangu, ni kama hiyo wrong book ilitolewa na Cynthia.
Akapea mama yake.
Akapea mama yake. Mama yake akaenda akafanya vile mambo yake alifanya. Lakini sasa hata kama alifanya, ilirudi ikaingia anje kwa jina ya sister yake Nduku. Hiyo ndio inatushtua. Na unakumbuka nani wakati tulikuwa tumekuita hapa bado akirukarukisha mdomo akisema ni Wangechi.
Walifanya
Eh? Kumbe kalikuwa kanajua kile vile kamefanya.
Nakumbuka akidanganya.
Na unakumbuka nikitetea Wangechi Samaritan, nikisema Wangechi si mwizi. Mkaniambia huyu akanirukia akaniambia sijui nini nini nini. Kumbe at the back of her mind kalikuwa kanajua ni hao kaliiba.
Juu hata tuliangalia simu ya
Lakini Samaritan hawa watu ni kama wako na madawa.
Akina nani?
Hawa watu hawa kina Duku hao sijui Duku nani, huyo mama Cynthia. Sababu ni hata hiyo kitu hata ninashindwa ni iliingia aje, ni nini ili happen ndio ikakuwa iko saidi hiyo. Mpaka kama we msichana ndio alikuja akaingia huko. Na ile kitu na ambayo ninashangaa,
Na unakumbuka nikikwambia Baba Njuguna unasema Wangechi ndiye aliiba. Na nikakwambia Wangechi na muachianga pesa mingi hata hapa mingi sana na hajawahi ibia Samaritan. Sioni vile anaweza kama haezi chukua pesa achukue wrong book. Unless hai Ndio nilikuwa namtetea.
ndio ninasema labda kuna madawa hao walikuwa wametumia, kwa sababu mimi sikuwa ninaona kama nini.
Sasa ndio umeanza kufunguka macho ni mandawa.
Najua hiyo mimi nimestuka. Mimi nimestuka vile hiyo kitu imekuja ikakuwa nini.
Na nashindwa vile Wangeci nani Cynthia. Na vile inafichanga hii kifunguo ya hii mali tunawekanga document ama pengine ni ya huyu. Huyu nafikiri ali misplace funguo zake.
Now what is the way forward after kuweza kujua mambo yote?
Akachukua akaiba hiyo wrong book.
Nyinyi mnapanga kufanya nini Baba Njuguna?
Mimi nataka ule mzee hiyo lori, maana mahali imefikia hapo ati inaenda kwa DCI, mimi sitaki hiyo. Sitaki hiyo. Nataka lori iletwe huku. Afadhali hata kama itakuja kulipia mahali na kukaa hapa karibu na mimi.
Iletwe wapi?
Huku. Maana ikienda huko kwa DCI, mimi ninajua huko, kitu ikiingia huko haiwezi pata.
Hii mambo sasa hii mambo iko mikononi mwa serikali.
Haiwezi. Hata hiyo serikali, kwani serikali ni nini hiyo? Inapotelea huko kwa serikali huko.
Si kupotelea, wanachunguza ikiwa huko mikononi mwa wao, wakae nayo, wafanye
Unafikiri ni ngapi zimeenda huko, zinapotelelea huko? Kitu kikanyanga station hivyo ya polisi hivi. Ni hivyo. Kama ni gari yako labda utaipata ikiwa mkepe hapo tu.
Lakini sasa mahali imefika Baba Njuguna, itabidi iende huko sababu
Na niulize, okay, Mama Njuguna na Baba Njuguna.
hakuna njia ingine.
Mama Njuguna uliniita, niambia kuna information unataka kunipea na msha break news that mlienda kwa DCI. Hii lori venye transfer ilifanyika, venye mmeelezewa huko kwa DCI, ilifanyika na njia halali, njia yenye inafaa. Juu mimi najua ndio ufanye transfer ya gari, kuna kitu inaitangwa forced transfer na transfer real. Sababu ile wakati ilikuwa ina transfer hiyo kutoka kwako ikienda kwa huyo nini, kuna kodi zozote ambazo zilikuja kwa nini yako
Wakati ilikuwa na transferiwa kwa
kutoka kwako ikipelekwa kwa baba Cynthia?
Mama Cynthia, Baba Cynthia.
Kwa hivyo hukuwa notified. So ni kumaanisha watu walifanya kitu inaitangwa forced transfer. Na forced transfer ni kumaanisha unaweza fanya hii kitu na documents zenye walikuwa na transfer nazo zilikuwa legit documents. Mama Njuguna, ama mmeelezewa nini?
Unajua walifanya through M-Pesa.
Payment through M-Pesa.
We, hii mambo imenishungusha.
So hii lori okay, si tumekuwa tukifuatilia.
Kuweza kujua logbook iko wapi, na kuna mambo mengi sana imefanyika. Sitaki nikuwa kwamba niko na mambo kuongea mambo mingi, lakini nilikuwa nataka tu kujua. Tuachane na hii maneno completely ama nyinyi mtasukuma huko kwa DCI?
Mimi najua mpaka mahali imefika Samaritan. Nimeshaanza kutafuta lawyer. Na niko kwa process ya mambo mingi sana. Kila nimenyamaza hivyo. I'm on the process.
Namna gani tena?
Kuna process tunafanya na malawyer wangu kadhaa, hata si mmoja. Sababu nimeona sasa siwezi poteza lori na nipoteze mali yangu hiyo ingine.
Lori haijapotea, hakuna lori imepotea.
Afadhali nipoteze kitu moja, hizo zingine zisipotee.
Wewe ndio unataka iende huko kwa DCI.
So hutaki iende kwa DCI?
Mimi sitaki iende huko. Mimi nataka nini, Baba Cynthia aniletee lori yangu.
Na kama mmeripoti kwa DCI kuna haja gani ya kuletea lori? Na already hii kesi iko mikononi ya serikali.
Iko mikononi mwa serikali.
Mimi najua ikienda huko ni hivyo. Najua ikienda hivyo ni hivyo, hiyo tutaikosa hiyo.
Aya, sababu sasa wewe ndio ulianza hii maneno. Kama ungepeana hiyo kitu Baba Njuguna, hiyo wrong book, hata hii furugu yote haingetokea.
Unajua mimi sikuwa ninajua kama kuna kitu, kuna deal itakuja ifanyike hivi.
Na ndio naona sasa mimi Samaritan imefika mahali nikaona sasa maisha imenifika mahali imenifikisha. Wacha nichukue sheria mikononi mwangu sasa. Nimeanza kutafuta malawyer.
Sasa shida imekuwa nini, imeingililia shida utakuwa na hiyo nini.
Nirejeshewe vitu yangu. Sababu nimeona sasa kuna dalili ya kupoteza, kuna dalili ya kupoteza hiyo lori.
Sasa hiyo lori na lori si ati ni kupotea imepotea.
Vile naona iko karibu kupotea.
Na sio ni kupotea, hata ikienda huko si ni kupotea itapotea.
Siwezi poteza lori na nipoteze mali yangu. Na ndio nimeinifufu malawyer wengi. Niko na malawyer kama watatu hivi. Nashughulika na wao.
Kuhusu nini?
Utajua tu baadaye. Utajua baadaye.
Wewe ungekuwa jaji wewe, sijui ni kama ungefunga watu wote. Wewe ndio ungekuwa wewe ndio jaji, unajaji watu huku. Wewe ungefunga watu kila mtu. Ungefunga mpaka ufunge watoto wako. Hata wewe mwenyewe ujifunge.
Lakini mtu hawezi fungwa kama hana makosa mpaka ufuatilie.
Makosa zingine wewe ndio unatafuta.
Unajua mimi sikuwa nakuja tupigiane makelele.
Sio makelele.
Mimi nataka kujua the way forward.
Samaritan, wacha nikwambie. Kama si Papa Njuguna alipeana hiyo lori. Hiyo lori kama ingekaa tu hapa tutafutie.
Sina kuambia watu ni kama alikuwa na mandawa.
Nyamaza. Kama ingekaa hapa tutafutie driver. Tushikane bibi na bwana, tutafute driver. Hii mambo yote hata kwenda kwa DCI sijui nini haingetokea.
Kweli.
Unajua hivyo Samaritan?
Kweli.
Lakini sasa hii mambo ya kufanyanga hivi kichini chini, hataki nijue, sijui ako na ukora ingine huko ndani ndani, nimemletea hii mashinda zo.
Mi si mkora.
Ndio nimechukua hiyo hatua ya kutafuta malawyer, mi mali yangu yote mpaka banki zangu zote nimefungisha mabank, na nataka kuclaim mali yangu yote irudi kwangu.
Mi si mkora. Mimi si mkora.
Sasa simuheshimu tena na simuamini tena.
Basi watu waongea wanaelewana.
Watu wanaongea wanaelewana.
Mahali imefika Samaritan, nimevumilia na nimejaribu juu chini.
Huyu mama Samaritan huyu sijui ni nini, sijui ni mtu alimletea vitu akamwekea hapa.
Nimejaribu juu chini.
Siku hizi
Nani? Mimi.
hata hataki kuniona.
Mimi.
Hataki kunisikia, hata nikimwambia kitu anishikanishi.
Sasa mimi na wewe, nani amewekewa hiyo mambo unasema umewekewa?
Na mimi hakuna hata, kwanza ninampenda zaidi.
Mimi hata sitaki kupendwa sasa, upendo uliisha.
Isha aje.
Na usifanye tufurugane mbele ya Samaritan. Unasikia?
Mimi sina, mimi niko sawa, mimi siko na hiyo.
Sasa kile nataka nipigie, sababu sinasikia lori iko kwa Baba Cynthia. Lori iko huko kwa Baba Cynthia. Nataka nipigie Baba Cynthia simu. Nimwambie hiyo lori inatakikana wapi? Kwa DCI ama kwa NTSA ikaange huko. DCI wachunguze mambo yao ikiwa wapi? Ndio nataka nimpigie ukiwa hapa.
Okay.
Nimpigie hiyo lori ipelekwe wapi? Aliambiwa lori ipelekwe huko.
Na sasa juu kesi imeingia kwa mambo ya DCI, mi naona niondokee hii maneno yote.
Huwezi ondokea. Huwezi ondokea.
Sababu siwezi kuwa nafuatilia kitu yenyewe already imefika kwa DCI. Itakuwa nafanya kazi yenye haifai.
Tutafuata.
Unaona?
Utakaa hapo Samaritan. Hatukuachilii. Mi personally sikuachilii.
Wangeshi kwani yako? Nani anawapikia?
Wangeshi, Wange sisi nakwambia alienda, alirudi kwa bwana yake. Nilimwambia arudi kwa bwana yake, akasuluhisha mashinda za kwake, wacha mimi nibaki na mashinda zangu.
Kwani vitu hapa vile zinakaa.
Nilikwambia unaona hata vyombo hazijaoshwa.
Na huyo anasikia anapika nani?
Ni vile hatukukua, kuna mtu nimeita. Akimaliza kupika ataosha vyombo na aning'alishie nyumba kidogo kidogo.
So, okay.
Sababu hii mambo imenipea stress, hata kufanya kazi za zingine inanishinda Samaritan, acha nikwambie. Inanishinda.
Juu jana tulikuwa kwa Baba Cynthia huko. Tulikuwa tuna mambo tu kidogo kidogo ilifanyika huko. Sitaki niongee hiyo maneno. Lakini chenye mlikuwa mna nini? Mnataka kufanya ni sawa. Kama mnataka kumpigia mwambie, na sijui mkimpigia atawaambia nini.
Nimpigie.
Sababu yeye ana lori yake bado anatafuta nini logbook yenyewe.
Sasa hata inaonekana si yake lori. Hata yeye bado si yake.
Na saa wewe Samaritan nakuuliza,
Hata si yake. Ni wacha nimpigie.
ndio ukuje hapa? Huyu ndio alikuita?
Yeah, alinipigia simu akaniambia nikuje. Na akaniambia mnatoka kwa DCI.
Na mbona hakuniambia?
Hamkuwa mmeagana?
Mbona hakuniambia kama ati mnakuja?
Sasa sijui.
Si lazima ajue mambo yote. Mahali imefika mambo Samaritan, si lazima ajue mambo ingine sasa ninafanya. Hata hiyo ya Maloya anjui, ameisikililia hapa.
Na ukipigia Baba Cynthia, wewe unaona kutaendaje? Because yeye mwenyewe anajua.
Unajua ni vile tumeambiwa na NTSA hiyo gari mpaka ipelekwe wapi? Na initially hiyo gari haiko huku. Kwa hivyo mpaka tutafute yule mtu ako na hiyo lori, apeleke hiyo lori wapi? Na kama si hivyo akikataa, itaendewa na serikali ama aendewe yeye mwenyewe.
Sasa niliona anaekanga lori karibu na nini hapo kwake.
Unaona hao watu walituambiwa wameitrack na wanajua mpaka mahali imewekwa. Kwa hivyo hata akikataa kuipeleka wataiendea tu. Wataiendea.
Na umepigia Baba Cynthia, ulikuwa umempigia for sure.
Kwa hivyo bora tu sijampigia. Ndio hata ndio nimefikiria nikiwa hapa.
Na si ungempea hiyo information kabla mambo nini, kabla maybe afikiwe na information and it's too late.
Unajua tumefika tu sasa, hatukuwa tumekaa. Ni vile tu umeingia na hatukuwa tumekaa ndio nijipange kumpigia, unaona?
Oh. Ndio sijui hata.
Ndio hata tukiongea ongea hapa nikakumbuka sijampigia, ndio nikafikiria nimpigie tu saa hii.
Ungempigia, mimi nataka tuache tumesuluhisha kila kitu.
Nimpigie nimwambie ameambiwa hiyo lori tu, nimwambie tumetoka huko na imesemekana hiyo lori ipelekwe kwa NTSA.
Umpigie simu.
Mama hali imefika mpaka ma CID wamechukulilia hiyo kitu. Na wawezi chunguza hiyo kitu ikiwa mikononi mwa mtu.
Na utasema wewe unataka ipelekwe kwa DCI kama Baba Njuguna yeye yuko comfortable sababu yeye hataki kulingana venye anaongea.
Wacha iende. Wacha iende ikae huko. Si wao ndio walianzisha hii moto? Wacha ikazimiwe huko. Wacha iende ikae huko. Huwezi ng'ang'ana na serikali. Kama serikali imeamua hivyo, wacha iende. Sababu haimsaidii, haisaidii baba, haitamsaidia, inaweza shikwa kwa barabara. Unaona? Afadhali ikae huko, wafanye uchunguzi yao. Wajue the original owner ni nani.
Ni kweli.
Kama ni kurejeshewa arejeshewe, kama ni kunyang'anywa tena hata yeye anyang'a.
Wewe uko ready for anything.
Anything. Anything.
Na unajua Baba Njuguna ukienda against serikali, wewe ndio utaingiliwa na hiyo maneno. Wewe ukisema unataka lori iletwe kwako, DCI wakikuja ni wewe watashika.
Asiniletee shida ingine. Hapo nimpigie.
Naweza kuwapatia pesa.
Wapapea pesa ya nini?
Mpigie niache tu maneno imetulia. Acha kila
Hata nataka msikize, nimeweka loud speaker ndio msikize.
Hello.
Oh, habari ya Baba Cynthia?
Mzuri sana shemeji yangu. Uko namna gani?
Si tuko poa?
Uko poa?
Hatuna shinda. Nyinyi mko aje?
Tuko wazimini, niko mzima. Na ninashukuru na nimefurahia kukusikia. Although ulininyamazia sana. Niki kukira uguo na maundu ma ciana.
We Baba Cynthia, kuna wakati inafikanga unaona unyamaze tu saa zingine, unyamaze uachie Mungu mambo yote.
We ndio, ninakwambiaga wakati mwingine inafika wakati
Unakubali yenye imetokea, unaikubali sababu hakuna kitu unaweza fanya.
Si uongo.
Unatupatia kagugu hapo, lakini tuko sawa na tuko salama na tunashukuru.
Sasa kuko hivi, tulikuwa tumeenda na Baba Njuguna huko kwa NTSA kufuatilia juu ya ile lori.
Oh, Baba Njuguna mume wako.
Na sasa vile tulielezea hao watu walionelea hiyo lori ipelekwe kwa NTSA ikaange huko, sababu mpaka ma DCI ameingililia hii case.
Ati mkaenda wapi? Ati unasema ati mmeenda wapi?
Tulienda kwa NTSA na after kuongea na wao na vile wameconclude wao wenyewe, wamesema hiyo lori ipelekwe huko kwa NTSA. Kwa sababu tunajua wewe ndio uko na hiyo lori, uipeleke, na kama hutaipeleka
Mpeleke wapi?
Lete.
wataikunjia wao wenyewe.
Wewe Wasinthia.
Siongee ukiwa hapo.
Wacha nikae. Wasinthia.
Ati oi.
Ndukagerie kuheana rori ĩyo, nĩ ũraigua?
Wewe wacha nikuambie.
Uniambie nini?
Hiyo lori ni yangu na siwezi nikaiwachilia hata nani akisema.
Hiyo lori lete hapa kwangu, hiyo lori lete hapa kwangu.
Baba Cynthia, wacha nikuambie.
Iletwe wapi kwa nani kama nani?
Usijaribu kupeana huko kwa DCI, hiyo itapotea hivyo.
Baba
Lete hiyo nini hapa.
Cynthia, unanisikiza?
Wewe hiyo lori ni yangu na iko mikononi mwangu, hata hakuna mtu anajua mahali.
Sikatai. Sasa hii lori si yako na si yetu, ni ya serikali.
Hakuna mahali hiyo lori ndio maisha yangu na hakuna mahali inaenda.
Usijaribu, usijaribu, achana huyu mama.
Hiyo lori iko mikononi mwa serikali.
Amekuwa hizi kichwa ngumu.
Unasikia?
Mimi niko nayo, wacha nikwambie kuna mimi mwenyewe niko nayo.
Mimi bora nimekupea hiyo information, ndio walituambia tukuambie, sababu tulikuwa tunajua lori iko mikononi, wewe uko nayo.
Usikubali. Wewe wacha nini iletwe hapa. Nitaenda kuichukua mimi.
Nayo ndio nakwambia vizuri sana.
Wewe peleka lori, simple and clear. Kama hutaki, wewe ukikunjiwa usiniulize swali.
Hakuna mahali inaenda kwa DCI.
Unasikia? Kama hutaki
Hakuna lori mahali inaenda kwa DCI.
kuipeleka, well and good. Ukikunjiwa usiniulize swali. Mimi bora nimepeleka nini, nimekupea information.
Usiushiwe uoga na mama.
Wacha nikwambie mahali nimeiweka,
Utajua si uoga na kurushia.
hakuna mtu anajua hata mahali nimeiweka. Wacha nikwambie kitu moja.
Wewe unachukua wanaume fara sana wewe.
Ati nini?
Wacha nikwambie kitu moja. Ndio unajua mambo mengine mnafaa kunyamaza na mnangojea muambiwe. Wacha nikwambie kitu.
Kitu gani?
In fact ni already ninajua mwenye alikuwa
Ko mutumia tuaga mũno ũyũ.
Ati nini?
ananiibia hiyo lori.
Hebu nyamaza. Ati nini?
Unasikia? Yule mwizi ambaye alikuwa anataka kuniibia hiyo lori, nimemjua na niko naye as we are speaking. Kwa hiyo hakuna kitu mnaniambia nini?
We mwizi, wachana na mambo ya mwizi.
Ati?
Mwizi mwenyewe hiyo lori yangu niko naye saa hii.
Sikatai, wachana na mambo ya mwizi kwanza. Unasikia?
Ama
Wachana na mambo ya mwizi kwanza, we peleka lori kwa NTSA.
nakwambia
Ukikataa, we ukikunjiwa shauri yako. Na ukipatikana kwa barabara ukiendesha hiyo lori, shauri yako.
Anasema amepata mwizi.
Usiseme sikukwambia.
hiyo unasema fanya hivi, hawa wasichana wa watu nisaidia nikinunua hiyo lori. Tufanye hivi.
We teta tu.
Halo.
We ongea vile unaongea, lakini hiyo lori upeleke kwa NTSA.
Hapana, fanyeni hivi.
Kata hii simu, kata hii simu.
Unasikia? Peleka.
Fanya hivi.
Nimesema upeleke.
Nakwambia fanya hivi.
Kata hiyo simu.
Hebu kujeni kwangu saa hii at least muone hata mwizi mwenye hiyo lori.
Kufanya nini kwako?
Na niko naye.
Nakuja kufanya nini kwako?
Kwangu saa hii.
Tuende huko kama mwizi amepatikana.
Mimi siwezi kuja kwako kufanya.
Tuende huko. Tuende huko.
Mwezi niko na mwizi, kujeni kwangu.
Tuende huko.
Nakuja kufanya nini mimi?
Ndio muone mwizi mwenye alikuwa ananiibia hiyo lori.
Si mwizi amepatikana?
Mwizi wa nini?
Mwizi kama amepatikana si tuende.
Mwizi wa peleka hiyo lori kwanza kwa serikali. Gari iko mikononi mwa serikali. Mi mambo ya hiyo mwizi, mi sikuji, hata usiningonjee huko mimi.
Usijaribu kupeleka hiyo gari nini, tuende kutuana tujue hiyo mambo ya mwizi.
Hapana, kuja kama unataka kuona mwizi.
Nimesema sikunji, full stop.
Reke nĩgũka tũroka reke.
Peleka gari kwa NTSA. Mnanisumbua. Siendi. Huko siendi. Kitaka kwenda enda peke yako, mi siendi.
Tutaenda. Hata kama hutaki mimi nitaenda.
Enda.
Nitaenda.
Wacha serikali ichukue ifanye kazi yake.
Nitaenda. Hakuna lori mahali nini ati kwa DCI.
Wacha serikali ifanye kazi yake.
Inapelekwa kwa DCI na hao ndio waisi huko.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.